What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are currently in Kajiado. Hata jina inapotea. We are currently in Kajiado. We have come back here. We were working on this house some time back. Currently, we are here we finished the roofing, and now we are here for molding purposes. I always tell people that plastering is a stage where your house is now refined and given shape that it needs. Each and every step on a house always play an essential role to ensure that it meets your dream. And when you are working on your house, we always go in stages, and this stage of plastering is a stage that is always demanding. Even to my clients, I always tell them that even the labor cost for plastering is always different from the labor cost of building that house from foundation to wall plate, because plastering is a stage that is always demanding. Stage yenye sasa huwa tunakuja kumold your house ikae nyumba. So we are here behind me, a house is here. You look at it from this point, the camera point, you will think that nyumba yetu ni ndogo, but I can tell you that it is not. I'll give you a tour, muone nyumba yetu venye inakaa, and then I will leave judgment to yourself. Sawa sawa. So I want to go around niwaonyeshe, I tell you what we will be doing, so that if we have someone somewhere who is doing a house, he or she prepares on this stage. This is a critical stage in construction. It is always expensive. It's not a child's play. The material cost that is required is always high. Najua wale wenye hawajafanya ukiwaambia they think it's a joke. But I want to go in explaining what we'll be doing on this house. Maybe I will start from outside. I go around niwaonyeshe nyumba venye iko, and then I also explain what we'll be doing outside. I go in, I explain what we'll be doing inside, so that even our client can get to understand ile kazi yenye inafanyika hapa. Ona Namai, ongea naye. So I want to go around niwaonyeshe tu kila kitu, niwaonyeshe nyumba yetu, so that if you are outside there and you are on a process of building na umeshamaliza roofing, uanze kujua what you need to expect. Sawa sawa. So I have come here this morning so that I do that, and I also tell my team what we'll be doing. Now, most people always ask, what does plastering entails that you always say it is an expensive affair? Number one, plastering entails, you look at this house, we have doors and windows. We need to do what we call fitting. Lazima tuziweke. Ule welder doesn't fit those things zenye anachoma. Mason ndio anafanya nini? Anafanya hiyo fitting. And that is why in most of my videos, I always tell people that listen, let's do the fitting. Let's do the fitting ourselves so that tusianze kulaumiana. Ati hii mlango iliwekwa vibaya, lazima itolewe iwekwe tena. So sisi wenyewe tukiweka inakuwa pia rahisi. So my team is here, and the first thing they will be doing, it is ensuring that all doors and windows outside. Maybe I need to say as I go around so that people get to see these doors and windows zinafaa zikuwe fitted. Sawa sawa. So that is the first role that they will be playing here. We have them on site already. Client ameshughulikia, zimechomwa na tuko hapa kuhakikisha zimewekwa vizuri. Sawa sawa. So and then the next thing that we'll be doing outside here, like for example this house, we are still contemplating with my fundi here, huyu mwenye tuko hapa na yeye, but we are looking at different factors na tunaamua to save our client a cost. Hizi mawe zenye alitumia, unajua ni kinda bush stones, lakini sasa si zile zenye huwa zinachongwa migongo inakuwa nini, so utapata ingine Migongo zimetokea, the protrusion zile zinakuanga za protrusion. So we are looking at different stones and we have a feeling that in this case, to help our client, as much as key is a preferred choice, but we are thinking, tunaangalia unapata mawe, maybe I need to give an example. Ukiangalia huku, because of levels and everything yenye nyumba ilikuwa inachukuliwa, utapata kuna mawe ingine iko straight na ingine imeinama. Unaona kama hapa, unaona kama hii sasa, unaona hii iko hapa, hii imekuja hapa. So we are still contemplating and thinking that the best approach and the cheaper option for this nini itakuwa tufanye nini? Tupige plaster nyumba yote ikuwe uniform nje so that ingie. But outside on those houses we do with machine cut or zile bush stones zimefanyiwa kuchongwa na ile protrusion ikaingia vizuri, we always say that ambia huyo nafanya nini alafu nimpigie. I always tell people that huwa tunapiga key. Mwambie. So huyo anaitwa Karo, nimempea jibu. Ajibu simu yangu. So what we always do, huwa tunafanya keying, or in this case, or we are in this case to our client we will advise tufanye plastering ndio hii nyumba ipate uniformity vizuri. Now what we usually do, kama ni keying, huwa tunafanya plastering pale juu, unaona from lintel kwenda juu, huwa tunafanya plastering the entire house and then hizo keys zinawekwa. But for this house tutakuwa tunafanya, or if our client will agree with us, tukifanya plastering we reshape this house inapata uniformity vizuri. So on outside tunafanya hiyo plastering ya hapo juu, hizi madirisha zinatengenezwa. Baada ya madirisha kuwekwa tunazitengeneza vizuri. However, it is not that molding ile professional, ni ile tu basic yenye tunakuwekea window seals, tuna seal madirisha zako. But in case of professional nini pia zinaingianga hiyo, but hizo huwa zinakuja after plastering, nyumba yote ikishafanyiwa plastering. And then the columns like hizi lazima tuzitengeneze vizuri zitoke maridadi. And then another thing on plastering that usually takes place outside, in a process of plastering, we have to build a pavement around this house. You see nyumba ilishajengwa na imesimama venye unaona imesimama hivi. Now the next thing is tunakuja tunakufanyia pavement hapa. Now we are lucky today because, and we are lucky, we were to come tomorrow, but because of my schedule I told my client no, juu nimetoka Mtito Andei nimekuja Nairobi, let me finalize with your site before I go. It was also a good option kwa sababu I have got our plumbers on site. I will tell them that this nini za plumbing. Sasa nikuambia wazitoe nje kabisa, yani wazitoe in a way time nitafanya pavement, tukifanya pavement hawakuji tena kugonga tu wanatafuta hizo pipes. So I'll be explaining that to them too. So unaona nje iko na kazi, inamaanisha tutakuwa tunajenga pavement around the house, na pavement it's always equivalent to ka foundation fulani tena unatengeneza around this house just to protect also your wall. I know someone will tell me, is it necessary? Yes, I will give you an answer. It is always necessary kujenga hiyo pavement kwa sababu number one, it shields your wall. Ukipiga plaster na usiweke hiyo pavement, mvua ikinyesha, maji ikigonga hapo, mchanga ina splash inaenda kwa ukuta. Hata kama umepiga plaster na umepaka rangi, itafanya nini? Itachafuka at the end of the day. So it's very essential that we do that so that nyumba yetu ikue mzuri. So pavement tunaijenga around the house, and it always come with a cost, of course, because we have to buy foundation stones zile tunajenga around vizuri, nyumba ingiana. So generally outside haikuangi na kazi mingi, but you can still see it's a lot of work building that pavement around your house, Kutengeneza mambo ikuwe sawa sawa sawa. And then we come inside. Inside always have lots of work because most people don't know, but when you are doing your house, kuna hizi spaces zinabaki. Unaona, mimi nikikuja hapa nikudanganye, tutafanya tu plaster na tusikujengee mawe, tukifikisha kwa ile mabati, hii nyumba itakuwa na security yake haikuwi effective, kwa sababu if someone can access the veranda, then it means they can use that kuingia kwa nyumba na wafanye mambo yao ya wizi. Sawa sawa. So this is it. This is what will be happening here. As you can see, tutakuwa tunajenga hiyo, alafu tujenge infills. Unaona kuna hizo spaces mahali tuliachia ukuta, mabati ikakuja kuwekwa, kuna hizo spaces hapo zinaitwa infills. Lazima tutakuwa tunazijengea zote, the entire house, unaelewa? So tukishajengea hizo zote vizuri, we do what we call, we have talked about fitting the windows, and even hizi internal frames pia zinakuwa fitted. This is the period we do the fitting. Then we do plastering of the entire house. Tunafanya plaster ya nyumba yako yote vizuri. Hiyo sasa ni pande ya ndani. Wacha niwaonyeshe like our house here. I think you are getting the need. This is our sitting room. We are having our, I think they have included a hand wash here. Hand wash imewekwa hapa. I know client, they have discussed about that hand wash being there, but we have our kitchen here, of course. This is the kitchen, ndio hiyo imeingia hapo vizuri. So we will also be building hapa ndani, tutakuwa tunamtengenezea ile worktop, tunaitengeneza vizuri. This is the time we do that. Sawa sawa. And then I've talked about infills, people can start seeing or getting the picture. And then we have a serving window here. This is our serving window. Hii serving window, what will be happening here ni pia tutakuwa tunaijengea vizuri so that we have a serving point here. Sawa sawa. And then that's our kitchen. We have our, I think this is the laundry. Oh, the laundry is here. Ndio hiyo hapa. Hii ni laundry? Hii. Oh, haya. Sasa laundry yetu ndio hiyo hapo. Sisi sasa tutakuwa tuna mold. Unaona kama hizo pipes zimewekwa hapo, zimeenda juu. Ile kitu tutakuwa tunafanya, tunakujengea, tunafikisha good level, tunaachia hapo, tunafanya vizuri. Sisi tukitoka hapa, mambo ya simiti tutakuwa tumemalizana nayo. We have people who always ask me questions, by the way. During plastering ndio pia huwa tunajenga hapa. Unaona kama hapa hivi, this is the rear porch, si ndio? Unaona hapo lazima tukujengee mawe kama mbili, alafu tuweke zile grills. This is the time we do that work. Sawa sawa. And then the staircase, this is the period ilifaa nitaje nikiwa nje, tunakutengeneza staircase zako pale nje vizuri. Like now hapo mbele tutakuwa tunatengeneza, nyuma tutakuwa tunatengeneza. Venye tunaelewana na client ndio tunafanya. But look at our house. This is our sitting room. I've shown you the kitchen is here. This kitchen had a pantry there, but I think we decided that haitakuwa, so tutakuwa tunatengeneza hapo vizuri so that mambo ikuwe sawa sawa. Tutakuwa tunafanya plastering and we'll see. I think I will be here in a week's time to show you the progress. And then these frames za hizo milango tunataka saa hii ndio wakati tunaziweka zote. Tutakuwa tunaziweka zote vizuri. This is our bedroom one, ndio hiyo hapo, and it is en suite, ndio hii inakuja hapa. So we'll be doing the plastering inside and outside. Na unaona sasa hapa, kama hapa dirisha ndio hizi zimewekwa hapo sambamba, tutakuwa tunanyorosha vizuri. Now, to our client or anyone planning to build with these stones, they are the best stones you can ever use, but they always come with a cost. Unaona kama hapa juu iko shapeless, tutakuwa tunafanya plaster, ndio plaster hapa tunafanya tu kuchonga where necessary, na mahali hakuwezekani tunatoshanisha na simiti. So it always inakula simiti mingi, na the moment simiti haikuwekwangi bure, inamaanisha hizo vitu zingine pia zinakuwa Mchanga itahitajika mingi, sawa sawa. So this is the bedroom too, as you can see. We will be plastering hapa vizuri. Tunachonga, saa hii ni saa ya kulainisha nyumba. When plastering is done, mtu akikuja hapa, someone needs to see a difference, and it will be seen in the next 2 weeks. So this is our house. Naona kazi ndio hiyo imefanyika hapo vizuri na itakuwa inaendelea kufanyika sawa sawa. And then I come on this side, we have our master here. Our master bedroom is here. Ndio hiyo imeingiana vizuri pia, alafu iko na washroom yake. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha sasa, unaona plumber ameshafanya hii. Sasa sisi ndio tukoroge, tulainisha hapa vizuri, mambo ikuwe sawa sawa. Now after doing the plastering, we will be fitting the windows, we will be the vents. Vents client anafaa kuwa ashapata. Time tunafanya plaster, tunafanya fitting the entire house, the ventilations. Sawa sawa. Now, after doing all that, we come and do what we call screeding. You see this floor? Sasa tunaifanyia screeding vizuri. Now we prepare it for the next phase yenye itakuwa ya tiling. Tunafanya screeding ya floor yako vizuri mpaka pale nje, na hata ile pavement yetu yenye tumejenga vizuri, so tunaifanyia screeding. Now someone will ask me, for a 3-bedroom house plastering, how many cements do you need? I will tell you without fear of contradiction. Like our client here, you need to prepare. If you had used the other stones, zile za nini, tungekuwa tunaongelea around 230 bags. But because of these stones, huku ndani, sehemu ya ndani, unajua nje mmeona iko plain juu ilifanya kuchongwa. Lakini juu ya hii, but ni partly tu kwa sababu ni huku. Unaona ni external wall ndio ilitumia hiyo mawe. Juu ya kutumia hiyo mawe, it means that the number of cement that will be required on this house is a total of 250 bags of cement. Hiyo ndio itakuwa unafanya nini? Unahitaji. Sawa sawa. Sasa mahali sasa kazi inatokeanga ni kama hapa. Unaona hii lazima ifinywe vizuri, tunyoroshe. Sasa let me also maybe talk about that so that people get to understand. Now, in a process of plastering, before we do plastering of your house, huwa tuna advise mambo ya stima na maji ifanywe. That's why you see plumbers, they are on site. Mtu wa stima unaona alishaweka mambo yake, ndio hiyo imeingia, ndio hiyo imeingia vizuri, wameshaweka na iko sambamba. Now, the only thing that maybe I need to talk about is plumbing and piping. Mimi huwa natamani wakati mwingi zifanyike tukiwa kwa site tayari. Unaona time tunafanya fitting ya madirisha, tunajenga hizo infills, hatujaanza plastering. Tunapendanga sasa hiyo plumbing na piping ifanyike during that period. Though they are not the same or in the same category of plastering, but it is always important so that we also, my fundis can walk around and see. Like you see like here, unaona nikishika kama hii unapata huyu hakuweka ndani vizuri. Mafundi wangekuwa wako site wanamwambia, bwana, unajua hizi sockets zako unaziacha kama zimetoka, zimeprotrude. Inamaanisha unatuongeza kazi na sisi tukuje tuanze kuchimba tukifanya nini, tukiingiza. And that is why in most houses that I do plastering, you will find that watu wangu wa stima hata wanaendanga kama plastering wamefika, so that mahali cases where wanakuja wanaweka hizi nini na zina hang hivi, unaona kama hii inamaanisha lazima tena watu wangu ndio watachukua jukumu ya kutoa, wachonge ndio iende ndani, ndio ifanye nini, iingie. So those are little things that people also need to understand, that even if you have your own plumber, you have your own electrician, if they do it, like here, our client is very lucky. Why? You see, we have come on site kama plumbers bado wako. So I'm able to tell a plumber, unajua hii nitakuwa najenga pavement around this house. Juu nitakuwa najenga hii pavement, na wewe ukiacha pipes zako baada ya kufanya hii pointing zitoke nje kabisa, so that nikifanya pavement Hautakuja kuanza kutafuta ati mafundi wa mason walifunika pipes zangu. Sawa sawa. Wa stima ndio sasa alienda, but this is not a big deal. I think we'll be doing such corrections, but like in future ni kitu iko advisable tunafanya nini, tunaenda na hiyo route, sawa sawa, where plastering inafanyika wakati wa nini, wakati wa plastering plumbing na piping inafanyika wakati tuko site, tunapata kuelezana vizuri, tunaambiana vizuri. Sometimes we even give direction, tunajua why is this here, why is that there, so that at the end of the day we leave our client satisfied. To our client here, we are here to ensure that we do this, and I can assure you we will be doing it right. So what will be happening here is, it is called molding. Hii ndio wakati sasa ya kuuliza maswali. When we were building, uliona client alisema tukamjengea hata hizi mawe hapa, unaona hizi hapa, lakini sasa in other houses unapatanga tunazijenga wakati kama hii, grill ishakuja, sasa sisi tunakuja tunatengeneza, mambo inaingiana vizuri, sawa sawa. So it's a beautiful journey of construction. It's always enjoyable if you give it a chance to be enjoyable. Lakini ukikaa ngumu, hii sasa ndio safari inaweza maliza wewe, kwa sababu it's always stressful. Client hapa anataka kuwa analeta mchanga. I was in Likuyani the other day. I asked my client a total of 300 bags of cement to do plastering of the entire house. And he came there and we had just bought 100. And he was like, "Ai, Isaac, sisi simitulitisha zitabaki hapa zote." And I told him, sit back and relax. We used a total of 312 bags of cement on that site. Na ilikuwa 3-bedroom house, and you saw that house, though slightly big, but 300 bags, 320 bags of cement were used. And he can verify because zilikuwa zinakuja na anaambiwa leo simiti imekuja, leo simiti imekuja, mpaka zikaisha. To our client here, I know 200 bags of cement is a lot. Saa hii unaangalia unasema 300, 200 bags of cement, hiyo ni mingi sana, Isaac. But just sit back. You have that money. Bring us 100 bags, let's start with it. Kwa sababu ndio tupige nyumba yako plaster ndani na nje. Tukujengee hizo infills, hizo mawe nimekuitisha huko juu, tujenge hizi za hapa, tukujengee jikoni. 250 bags of cement zitakuwa zinaenda. Na mimi nakuomba radhi, si ati nakuogopesha. I'm just preparing you to know that this stage, it is that stage that your house is now molded to become what you admire to have at the end of the day. We are here. I have brought you the best team when it comes to plastering. Huyu kijana wangu anakuanga mzuri sana. He is the one even who did my mother's house. Huyu anaitwanga Namai na huwa anatembea na, let me introduce them maybe. Julius, come. Huyu anajulikana ni kijana wangu, ni mdogo, anaitanga mimi baba. Hebu salimia hapa watu kidogo. Usalimie watu.
Jambo, huyu ni Julius, tuko hapa site pande ya Kajiado. Nataka tufanye hapa plaster finishing.
To mold nyumba.
Tukitoka hapa nyumba ikuwe imeng'ara kila mahali.
Si ndio? Itakuwa imeng'ara kama Karo. Karo kuja. Karo ndio huyo.
Karo, salimia watu.
Karo kuja. Karo huyu tunamuitanga Karo. Karo salimia watu bwana.
Yes. Ni Gen Z, si Karo, ni Gen Z, Gen Z wa site.
Karo je.
Na msalamia. Tuko hapa Kajiado, tumejileta. Tunataka kufanya mambo.
Sema nyumba ikiisha itakuwa inakaa wewe.
Itakuwa inakaa kama Gen Z mwenyewe.
Karo, Karo. Unaona masikio. So that's the team I brought here. More fundis will be coming in. But to my client, when you see that team, you go back to my mom's house. Wao ndio walikuwa wanafanya. Ile ya Kamkuyo is the same guy who did plastering.
So expect the best. We are here to mold this house. To other viewers, if you are planning to do your plaster, this is a journey that you need to prepare financially, but it is also one of the beautiful journeys that you can ever walk. Why? Because it molds your house to what you want. And when we leave your site, unakubali kazi imefanyika. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you. I understand someone ataona ile tanga asema, "Isaac, mimi tangi ya nyumba sipendangi." But we are hoping the plumber has considered all factors including overflow. Unajua overflow ya nyumba inatakanga ikuwe connected, maji ikuwe ya kutoka. We are hoping everything has been considered. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.